Mtazamaji wa KTV TZ Online, kama unavyojua, huu ni msimu wa sikukuu ama tunaweza kuita msimu wa sherehe za kumbukumbu ya miaka 54 tangu serikali ya Zanzibar kufanya mapinduzi matukufu katika visiwa hivi. Kwa hakika usiku wa kuamkia tarehe 12 Januari huwa ni usiku wa aina yake katika visiwa hivi vya marashi ya karafuu. Mambo kama fashfash ziliwaka katika anga za viunga mbalimbali vya mji huu, pamoja na wasanii maarufu mbalimbali kutoka jijini Dar es Salaam kufanya onesho kabambe katika viwanja vya Maisara. Wasanii hao waliongozwa na msanii Dogo Janja pamoja na Shetta na msanii Nguza almaarufu Babu Seya, ambaye aliwatumbuiza wakazi wa mji wa Zanzibar kwa mara ya kwanza tangu kuachiwa huru katika kutekeleza kifungo chake. KTV TZ Online inakuletea kilichojiri.
Ataongea sana mama ya wote mikono juu Zanzibari, tunafanya hivi tunaimba wote. Nani wamefanyaje? Waza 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 waza, tusimame Zanzibar, tunawapenda sana. Haya, mikono hivi, twende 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 twende. Sea ni valo, sea ni valo, sea niko wako wakufana kupona, sea tutoke wote, waseme niko wako, sea ni valo, sea ni
Pigeni makofi kwao.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Mapinduzi!
Hivi ndivyo ilivyokuwa usiku wa kuamkia mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Lakini pia KTV TZ Online ikamtafuta mkuu wa mkoa huo, kijana mchapakazi RC Ayub Mohamed, na kumuuliza kuhusiana na sherehe hizo pamoja na matukio mbalimbali yaliyoandaliwa katika sherehe hizi za sikukuu ya mapinduzi. Na haya ndiyo aliyofunguka.
Kwanza niseme nawashukuru sana wananchi na nawashukuru sana ofisi ya makamu wa pili wa rais, nawashukuru G1, nawashukuru wale wote waliosaidia kufanikisha jambo hili likawa limefana kiasi hiki, pamoja na changamoto ya mvua ndogo ndogo hizi, lakini wananchi walikuwepo muda wote na wameshiriki kwa pamoja, wamesikiliza wito tuliowapa wakuja, lakini pia tumeona hamasa walizonazo, na hii inaashiria uzalendo wao, umoja na mshikamano walionao. Tunawashukuru sana.
Kumbuka tu kama matukio haya yote yanakujia kupitia KTV TZ Online, na nikusihi tu usiache kufuatilia matukio mengi ya papo kwa papo kupitia KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.